Ningependa lakini serikali ya Tanzania ikasolve hii probleme. Ningependa serikali ya UK ikasolve hii probleme vyenye kabisa hizo serikali na serikali zingine ambazo sija find out more information kama walifanya hivi. Kwa kweli mumefanyia waraia wenu vibaya, waraia wenu hawako happy na waraia wa nchi zingine hawako happy kwa hiyo ushuru mnayoitoza. Watu wakienda kuposti vitu kwenye postage, watu wengi wameumia sana. Ndiyo, cha kwanza wateja wameshapunguka tayari. Wamasikini walikuwa wanatuma vitu kwa wingi kwenye post office. Ile pesa ya postage mlikuwa mnaipata mingi mingi mingi, pesa mingi sana mlikuwa mmeipata. Lakini kwa kuwa mmetoza hiyo ushuru ya kusema kama mtu amenunua vitu 500,000 ikabidi atoe ushuru wa 500,000, baadaye na pesa ya postage tena kama ni 500,000 alipe 500,000. Can you see, na mtu anapana 1,100,000 na 500,000 kwa kitu, kwa katu kamoja hivi, kwa vitu viwili ama vitu vitatu hivyo. Can you see how is it? Yani vitu vimekuwa very more expensive, more expensive than ever, than ever. Can you see it? Kwa hiyo napenda ni siko naongea mimi pekee, siko naongea hivi, niko naongelea, I'm voice of voiceless, yani naongelea watu wote. Ndio, ni watu wengi ambao wameumia kwa hiki kitu. Ndio, ni watu wengi sana wameumia hivyo. Sasa ningependa kujua nyinyi wauzaji wa mikebuka Kigoma na wa samaki na nini na wa ndagaa Kigoma, ama wauzaji wafanyabiashara wa Tanzania na wa UK pamoja na wa nchi zingine zenye labda zimefanya hivyo, ningependa kujua, je, wateja wamepungua ama hawakupungua? Na je, hii kitu zenye hizo serikali vimefanya, mnasikia ni vizuri kwa kweli ama si vizuri? Mtarudi kupata wateja tena? Vitawezekana? Nani atakaye kubali? Watu wengi wameniambia wakasema hawatarudi kununua vitu tena na hawatarudi kutuma vitu tena kwenye post office kwa sababu hawana all of that enough money. Ndiyo, vikisha rudi kama zamani ndio watarudi kutuma, lakini visipokuwa kama zamani hawatatuma tena na wala watanunua vitu vyovyote. Ndiyo, wa rich people ndio watanunua, ila wa masikini kununua vitu na kutuvituma hakuna. Watu walikuwa wanakamata kapesa, wanaenda wananunua tundagaa, wanaenda wananunua kamgebuka, wanakatuma ku post office, ama wananunua kanguo wanakatuma ku post office, wana nani, wanakareta, wanavara ama wanaleta tu chakula wanakula na familia, wanajisikia raha, wanajisikia amani. Si kwamba ni wao wenyewe, pia walikuwa wanasaidia wafanyabiashara wa Kigoma ama wafanyabiashara wa nchi za UK ama wengine ku get more money pia na kuchange their life. Lakini kwa kuwa post nani serikali za hizo nchi imefanya kupost yani vitu expense, imeweka hiyo ushuru, imepiti maharibia wanani wafanya biashara watakuja kukosa wanani wateja. Post office haitarudi kupata wateja tena as before, havitawezekana tena, itakuja kuwa nani probleme. Kwa hiyo watu wenye watakuwa wananunua vitu kwa vya hiyo nchi ni wa Tanzania only, ama rich people from outside of the country, ama rich people from Tanzania, ama wanani ama wa UK wenye wako rich people, ama wanani watu wengine wenye wako rich people kusend these things in the UK, mambo kama hayo. Lakini sasa ni mtu mwenye kapesa kadogo ataweza kunani kudeal with this expensive things? I don't think so. Sidhani. Na ninadhani wauzaji wa Tanzania na wauzaji wa UK ama wa nchi zingine zenye zimefanya hivyo, nadhani mumeumia sana kwa hiki kitu. Mumeumia sana. Je, life yenu itarudi ku successful 100% kama mlivyo successful tena? Zamani si watu walikuwa wananunua vitu kwa wingi na kumake life yenu kuwa bien na successful. Sasa hivi vitu vimekuwa expensive, post office imefanya expensive, serikali zenu zimefanya hivyo vitu. Sasa Imekuwaje? How do you think yourself? How do you think yourself? Wakristu wanaotumika, Wakristu wenye huruma, wanaopenda wamasikini na wanyonge, wenye huruma. Na ningependa kujua kutoka kwenu, mumejisikiaje hii kitu yenye serikali zenu zimefanya, kuchaji ushuru wa nani, watu wanaoposti vitu na watu wanaoenda kunani kupokea vitu, ase walipe hiyo ushuru. Mnajisikiaje hiyo kitu? Je, mnaona watu jinsi walivyokuwa wanaposti vitu kwa wingi, mnapata pesa mingi according kwa vitu walivyoposti. Sasa hivi ndio mnavipata. Mnaenda mnasiti in the office, mnangojea watu ase watatuma vitu, mnapata labda mizigo ya rich people only ambayo ni michache. Mnaenda saa zingine mnasiti, hakuna watu wanaotuma vitu nchi za nje ama nchi zingine ama nchi mnayoishi yemu, nchi mnayoishi yemu, kwenda mizigo yenu kwenda mji mwingine, mambo kama hayo hakuna. Kazi mumenani, kazi walio wengi wamepita wameiacha kwa sababu hamuna pesa nani, serikali imewaharibia kazi zao, kuchaji kuweka hiyo expensive nani, hiyo expensive. Walio wengi kazi wameziacha, wengine wakanani, wengine kazi wakaachana nazo, wengine hawakukua happy, mambo kama hayo. Sasa mnajisikiaje kwa hivyo vitu? Mnaona mambo yalivyokuwa last year ama zamani, mnaona ndivyo ilivyokuwa mwaka huu. Wafanyabiashara walikuwa wanapokea kapesa kutoka kwa hao watu wenye walikuwa wanaposti hivyo vitu kwa wingi, mnavituma nchi zingine ama kwenye mji mwingine, mambo kama hayo. Mlikuwa mnapata hako kapesa, mnaenda mnalipia watoto wenu shule, mnaenda hamkufi njaa, mnaenda mna successful, maisha yenu yana successful. Watu wa Mungu wa kuposta ofisi, mlikuwa mnatuma mizigo kwa wingi, mnapokea nani pesa mingi ya postage, kwa wingi tena sana sana, lakini kwa kuwa wameweka hiyo ushuru, kutoza ushuru, kama mtu amenunua vitu 500,000 ikabidi atoe ushuru wa 500,000, baadaye atoe na pesa ya postage, kupata na pesa 3 times. Then how you feel this thing? Is it right? I don't think so. This is against humanity. That's why many people walio wengi in Africa where nani serikali zimeweka hii law imenani ama UK ama wapi, walio wengi njaa itawaua. Ndiyo. Walio especially, siwezi sema UK, UK inajiweza sana sana, lakini in Africa, almost in Africa, Waafrika wengi njaa itawaua. Walio wengi success itaenda kuwa mgumu sana. Kapesa kenye walikuwa wanapata kutoka watu wa nchi za nje ama wa neighborhood country ama wengine kwa wingi, tena kwa wingi sana, hakuna kuipata tena, labda watapata kidogo, lakini mingi, double more mingi as it was before. Sidhani kama itakuwa tena, no, sidhani. Nadhani na wao they agree with me, they know what I'm saying. Ndiyo. Je, hivi vitu mumefurahishwa navyo vyenye serikali zenu zimefanyia ama hamkufurahishwa navyo? Watu ambao ni wa business mnasemaje? Ningependa kuhear kwenu nyinyi, mnasemaje? Mko happy au hamko happy? Si kwamba nakataza watu ase wasishoree hizo nchi ama wasinunue vitu ase wasiviposti. No, ikabidi niwaambie watu information wasizozijua kusudi wasije wakaposti mizigo yao ikafika kule walipisha hiyo ushuru kama ni 500,000 ama milioni 8, ama ni milioni ngapi, according to walivyonunua, na especially ni vitu vyenye wamegawia familia zao, sio vitu vya kuuzisha wala nini, then you can understand. Kwa hiyo sitaki watu waende kwenye probleme, ndiyo, ama wakakufishe pesa zao bure. Ndiyo, nadhani na weye ukituma, kama umetuma mzigo wa 500,000 ukiutumia familia yako kwa sababu ya gift ya Christmas ama gift zingine, ama kama ni kusaidia wa masikini ama wa mayatima ama kanisa, mambo kama hayo, umewapostia kwa bure, unawapatia kwa bure. Nadhani yule mtu akienda kuvipokea kwenye posta office, wakimlipisha hiyo 500,000 ama 800,000, yenye ulinunua hiyo mzigo, nadhani hautakuwa happy. Na nani atapana hiyo pesa? Ni nani? Ni nani? Labda rich person njo ataweza kupana hiyo pesa, lakini wamasikini walivyokuwa wakipost kwa wingi, masikini kama amenunua hiyo kitu 500,000 ama laki ngapi, amenunulia familia zao, ndio sasa ana hiyo 800,000 ya kulipa kwenye post office tena, ama mo tena ya kunani ya kulipa kwenye post office iko nayo tena, ili yule mtu mwenye amemtumia aenda kapokee, iko nayo? Sidhani. Okay, mengine nitaongea kwenye next video. Merci.